Bana, pambano la robo fainali ya African Football League kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Petro Atletico ya Angola ikimalizika usiku wa jana uwanja wa Loftus Versfeld, Afrika Kusini, kwa wenyeji kufanikiwa kutinga nusu fainali baada ya mechi kumalizika kwa suluhu ya 0-0. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mamelodi Sundowns tunaambiwa yaifuata Al Ahly nusu final African Football League. Beki wakati wa Mamelodi Methobi Mvala alipewa kadi nyekundu dakika ya pili ya mchezo baada ya kumfanyia madhambi Thiago Azulao ambaye alikuwa karibu na lango la mpinzani. Mechi ya kwanza Mamelodi ilishinda dhidi ya Petro bao 2-0 ugenini nchini Angola, na sasa inaifuata Al Ahly ya Misri iliyoitoa Simba kwa faida ya bao la ugenini baada ya mechi kumalizika kwa sare ya bao 3-3. Hizo ndo taarifa ambazo zipo bana, na sasa mambo ni mazuri. Lakini jana kulikuwa na michezo kwenye matokeo mbalimbali katika UEFA, na Galatasaray aliweza kupoteza dhidi ya Bayern Munich kwa kufunga goli 3-1, lakini Inter Milan iliweza kushinda bao 2-1 dhidi ya Salzburg. Manchester United ikibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Copenhagen, lakini Sevilla akaweza kupoteza bao 2-1 dhidi ya Arsenal, huku Lens akitoka suluhu dhidi ya PSV, lakini Braga dhidi ya Real Madrid, Real Madrid akishinda bao 2-1, huku Union Berlin akipoteza dhidi ya Napoli bao 1-0, lakini Benfica akipoteza dhidi ya Real Sociedad bao 1-0. Haya ndio matokeo ambayo yapo kwenye mzunguko wa tatu UEFA Champions League. Sasa jinsi mambo alivyo ndio hivyo jinsi alivyo bwana. Hii ni Talent TV, langu jina Lee Mshana. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.